Rais wa Chama cha Madaktari nchini Tanzania ameitaka jamii kuchukua hatua mbalimbali ya kujikinga na magonjwa yanayoweza kujitokeza katika kipindi hiki cha hali ya hewa ya baridi, ikiwemo kufanya mazoezi mara kwa mara. Akizungumza na Uhondo TV jijini Dar es Salaam, Dr. Deus Ndilana amesema kuwa katika kipindi hiki cha hali ya hewa ya baridi kuna ongezeko la magonjwa yanayotokana na mfumo wa hali ya hewa.
Jina naitwa Dr. Deus Ndilana, ni rais wa Chama cha Madaktari Tanzania. Ni kweli tuko kwenye majira ya kipupwe ambacho ni cha baridi na tunatarajia kutakuwa na ongezeko la magonjwa hasa ya mfumo wa hewa, na kuna groups la binadamu ambao tunafikiri huwa wanakuwa affected zaidi kwa maana ya watoto na watu wazima. Sasa nini cha kufanya? Wazazi na Watanzania nafikiri wahakikishe hawa watoto kila inapofika jioni wawavalishe nguo ambazo ni nene ambazo zinaweza zikawa protect wao wasiwe affected na kipupwe. Vile vile kwa wazee, kwa sababu tunajua kwa umri wao wanakuwa prone na wenyewe kupata haya magonjwa ya mfumo wa hewa kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa. Na wenyewe wavae nguo kama ni majaketi, kama ni masweta, kama ni makoti kila inapofika jioni na asubuhi kwa ajili ya kuwakinga. Kwa ni hayo hasa. Sasa kwa jamii kwa ujumla, na wahakikishe wanakuwa wanafanya mazoezi na wahakikishe kwenye nyumba zao kama zina madirisha makubwa sana, madirisha mengi, watafute namna ambayo wanaweza wakafungua machache ili kusiwe na baridi nyingi sana katika nyumba zao ambazo wanaishi. Lakini mazoezi ni kitu cha muhimu sana ambacho kitakuwa kinasaidia kupambana na nyakati hizi za baridi.
Hata hivyo, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ilitabiri uwepo wa hali ya hewa ya baridi katika mikoa mbalimbali nchini, ambapo itadumu katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Juni hadi Agasti mwaka huu.
Katika kipindi cha Juni mpaka Agosti 2023, hali ya joto kiasi hadi baridi ya wastani inatarajiwa katika maeneo mengi ya nchi. Hata hivyo, hali ya baridi ya wastani hadi joto kiasi inatarajiwa pia katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na nyanda za juu kusini magharibi. Aidha, hali ya joto la chini katika ukanda wa pwani ya kaskazini kwa maana ya mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga, maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, inatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 22 na hadi 26 kwa kipimo cha centigrade. Kwa maeneo ya mwambao wa pwani na visiwani ni kati ya nyuzi joto 19 hadi 22 kwa kipimo cha centigrade. Katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, hali ya joto la chini inatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 13 hadi 21 kwa kipimo cha centigrade, wakati ukanda wa Ziwa Victoria, tunazungumzia mikoa ya Mwanza, Mara, Geita, Kagera, Shinyanga na Simiyu, hali ya joto la chini inatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 13 mpaka 19 kwa kipimo cha centigrade.
Noel Lukanuga, Dar es Salaam.